Yet another episode of Heart and Soul. It's a show where we dive into love, life, and laughter. And today, kama kawaida, of course, you have seen them on the social media platforms. Mumewaona, mumewasikia. And that's a couple that we want to listen to their love story. But before we do that, make sure you follow us on our social media platforms, KBC Channel 1, Heart and Soul, and on my social media platforms, Pika na Rich. Just like I've told you, you have seen them, you have heard them. I'm so sure tu mumekuwa mkiwafuata stori zao, mmezifuatilia. And ladies and gentlemen, on set with us, we have, drum roll, The Prices.
Yay! Finally.
Finally, guys. Hey. Oh my Lord.
Imepangwa ikapangika, ikapangwa ikapangika.
Producer amewatafuta.
Aki.
But finally mumepatikana.
Thank you for having us.
And thank you for coming.
Asante.
Aha, The Prices.
Yes.
Yes.
We want to dive into your love story. But before we do that, introduce yourselves hapa hivi, mwambie watu nyinyi akina nani.
So, my name's the ID.
Yeah.
My name is Diana Chacha or Diana wa Price. Kwa mtandao ninajulikana hivyo.
And my name is Price. Jina ya ID Patrice Ondoro.
Najua watu watashindwa, eh?
Huyu ni nani?
Watu wanajua, wanakujua ka Price, ka Price. Yeah.
Actually Price ilitoka kwa hiyo Patrice.
Oh.
At first nilikuwa naitwa P Rice.
Oh, P Rice. Yeah, like,
Imagine.
Yes, yeah.
So hiyo at ilikuwa dash. Nikapiga show zingine huko Kisumu, nikasikia, bana, watu wa nyumbani wakiona hiyo jina hiyo, wanasema tu Price. Nikaendelea nayo.
Ukaendelea nayo. And guys, you can follow them on their social media platforms, Diana Chacha and At MC Price Kenya, si ndio?
At MC Price Kenya. Yeah.
So, let's dive into your love story. How did you two meet?
We met almost 20 years ago.
20?
Both of us were born and bred in Kisumu. Na tulikuwa tunaenda the same church, and also nilikuwa children's choir. Na yeye alikuwa dance crew ya teenagers.
So fast forward, mlijipataje mumepatana sasa mkiwa watu wazima?
I think it happened this way. So mi nimekuja kampo. So venye namaliza kampo, ndio Unaingia kampo.
Ndio mi naingia.
Alafu siku moja bro wangu, I was living with my younger bro. Akakuja akaniambia, "Nimekutana na Chacha Small." Kwao kulikuwa na the Chacha ni brother yake, alafu hiyo sasa tulikuwa tunamuita Chacha Boy, then there's Chacha Girl, and then Chacha Small, because they are all Chachas. So hivyo ndo tulikuwa tunawa identify. Nimekutana na Chacha Small. Nasikia ako kampo, sijui nini, vitu kama hizo. Then ikasema, "By the way, nafaa nimtafute nione wanaduaje." Nikaingia mtandao, nikapata kumbe ako hapo. Sijui kama ulikuwa unanifollow at that time.
Yeah, of course.
Hey.
Nilikuwa namstalk. Because nakumbuka vile alikuja campus in university, mi nikabaki Kisumu, tukapoteleana. But vile nilimaliza form 4, sister yangu akakujanga akanionyesha Instagram. Akaniambia, "Hebu cheki Roy, Roy amekuwa celeb." Alikuwa na roll tu na kina DJ Mo, kina DK kwenye beat. Niko, "Wow, wow, wow, wow. Amekuwa celeb." Nikamfollow IG, namwonaona tu. Then one day randomly, ka nishaingia kampo, nikapata DM. Do you know his pickup line ilikuwa nini?
Ilikuwa?
Ati, "Umekuwa mkubwa."
Millennials.
Price. Ati umekuwa mkubwa.
Millennials. Millennials.
So hata mi nikichat na yeye, I was like, "Unajua ni ka bro wangu mkubwa, bado siko sure tunaongea aje." Then one time niko tao, nikachukua tu Insta stories hivi. Then alikuwa kwa building inaitwa Anniversary Towers hapo tao. Akareply to my story, akaniambia, "Kwani unanistalk?"
Namuuliza, "What do you mean?" Ananiambia, "Hiyo building yenye umecapture iko ndani." Akaniambia, "Si you come say hi." Ah, mi si nimemaliza shughuli, niko very free, niko shule. Nikaenda hapo and just kukunywa tu kahawa. Tulimeet at around 5. That was the first time I was seeing him in so many years. 5 by the time tulikuwa tunatoka, it was around saa 7 usiku. Waiter ndo anatuambia tunafunga, tunafunga. So the conversation was just flowing. Pia mi, okay, bado niko tu I'm not sure kama ni brother ama tunaweza.
You're not sure.
But sasa akakuwa consistent. Asubuhi ananiuliza, "Morning, umeamkaje?" Jioni ananiuliza, "Can I take you for coffee?" Yeah.
So story ikaanza kubuild up.
Story ikaanza kubuild up. Tulikuwa tuna juggle between Anniversary Towers. Kulikuwa na ka hoteli hapo, kulikuwa na madrumsticks hapo. Because ofisi yetu ilikuwa hapo, ofisi za system unit. Alafu na GNR. So the good thing was ilinipatia chance, especially tukienda place ka GNR, juu maboys wangu wako hapo, maboys walikuwa system. So venye na relate nao. Alafu sasa umejua tukikuja hii side tuko na maceleb sasa hapo hivyo. So venye na interact nao, naona, na alafu walikuwa very bubbly, very bubbly. Mi wasee wananionanga mi ni MC, so wana expect I am very social. Hey, mimi naweza kubo. Kuna time hata kuna wasee walikuwa wananiita snob. And because I think I'm an introvert mpaka saa zile I am needed to. Nikipanda stage, yeah, I am somebody else. Yeah, I am sasa MC Price. Yeah.
So nani alianza ma feelings? Ama mlianza, ni Price ama ni nakaa Diana?
Ni mimi. Actually, kitu ilikuwa ina happen because tulianza kuongea February. That time nilikuwa nimetoka kwa relationship ingine hapo na kijama kingine.
Hatari.
Ile toxic.
Eh, ile In bold capital, underline.
Hatari.
Toxic.
So yeye ndo alikuwa shoulder to lean on. Ananiambia, "That guy doesn't deserve you. You deserve better." Hadi yani ananiambia vitu nataka kusikia.
Lakini pia nilikuwa namuita Delulu.
Delulu.
Nilikuwa delusional.
Bado nilikuwa na chase huyu jamaa.
Oh.
Na akifind out ana jam. So by the time around April, May inafika, nikaanza kusikia, ai, tuna vibe na Price. Mbona haniambii anything, like, I like you or anything? Nikaanza kukaza best yake. Namwambia, "Ai, kwani huu brother yako, kwani hanioni, as in, hana msimamo juu hizi ma good morning, I miss you, what is that? Because the signs are there, but hayuko straight to the point.
Uliziona.
Sasa best yangu, oh, the friend ananiambia, "Ah, kuwa mpole, kuwa mpole." So by the time July inafika, mi was like, "Ah, huyu pia kwende na huko." Juu pia yeye bado alikuwa anasumbuana na ex wake. So mimi akinijamia tunaongea na ex wangu, namuuliza, "Una jam kama nani?" Na pia yeye akiongea na ex wake, na jam. So pia anashangaa, "Una jam kama nani?"
Who are you?
Who are you? But by the time August inafika, ndio akaniita sasa kule kwa Drumsticks. Akaniambia, "The past couple of months have been amazing, and I want you to be more than a friend.
Oh.
Will you be my girlfriend?" And I was like, "Yes." Very fast.
With immediate effect.
With immediate effect.
Unajua, penye tulikuwa, maboy pale, there's gospel na pia wa secular, because these guys are also friends, they're also friends. So ulikuwa, before uchukue dem, useme huyu ni dem yangu, pia inakuanga poa unamuexpose kwa hao watu, uone what can happen. Juu inakuanga hatari pale. Unaletanga mtu anakuwa starstruck, kidogo kidogo si wako. So you have to be
Akapoiwa.
Guy, nilisumbuliwa. Mi nilisumbuliwa sana. Na unajua at the same time niko starstruck. Hao ni watu naonanga kwa TV. But sasa naona hivi live, unapata Price akisimama tu hivi kwenda loo, mtu anaanza, "Niaje?"
Wengi. Price alikuwa na jam. Nikimwambia, anapiga simu immediately, anamwambia, bro, nisiwahi sikia.
Acha nisiwahi sikia. Price, nini ilikufanya umake hiyo decision ya kumwask out?
Nilimlike mapema, ni ile sikuwa nataka kucommit na mi niko kwa limelight na of course pia naingia into that nini. Alafu pia nilikuwa nimetoka kwa relationship fulani yenye imeaffectiwa na limelight. Hiyo mtu anakuwa starstruck kidogo kidogo, anatumia tu text hi.
Ah, yeah, ashaingia.
Unaonanga ile meme yenye msee anatokea kwa giza anachukua kuku anarudi.
Immediately na anajificha.
Hivyo. So nilikuwa nimetoka kwa nini kama hiyo. Alafu pia of course umeiona ikifanyika fanyika and you're like, you have to be careful with whoever you unataka kuwa serious na yeye. So of course mi nikaona she's very beautiful, she's bubbly, ananibamba kukaa na yeye, ni fiti. Then sasa ilibaki tu hiyo point ya how does she deal with now the industry akichokozwa. Juu dem kama ni msupu lazima atachokozwa. So response yake ndio important. Yeah, so nikaona, huyu anawezana na hawa.
She's the one.
Huyu anawezana na hawa watu.
Nilikuwa na washtaki hadi wakaanza kuniita mtiaji.
So
Usijaribu kumkatia huyu.
So mkaanza kudate immediately.
Yeah. Because hata nili Size 8 walikuja wakapata wakabond. And at that time Size 8 akam lead in the right way. She was the right kind of influence to her, especially at that time she's going through transitions as a woman, as a nini.
Yeah, she's the one who led me to Christ.
Oh,
Yeah.
Ay, mi nilikuwa, Ha, wacha nisichome.
wow. You were something else.
So nika appreciate sana hiyo transition na let me say leadership ya Linet, na nikaona venye ana respond to it. Nikasema huyu ni msichana mzuri sana, mbona niwache Mungu ameniletea? Juu sasa wewe huwezi explain. Yes. So together tukaanza hiyo journey.
Mkaanza journey. Which year are we talking about?
That's 2018.
This was 2018.
Mlidate for how long? Ndio sasa ile proposal ikakam.
I was staying in Lang'ata, yeye alikuwa na stay South B. So ilikuwa anakuja, mi naenda hivyo hivyo, ama we meet the rest. In fact, before nije kwa Price, hey, that is a story for another day. He didn't want me to go to his house. Juu alikuwa kwa some bachelor, what's the name?
Yeah, bachelor pad.
Ako tu na bed na TV kubwa
Mjaluo.
na sufuria moja,
Well,
What else do I need?
plate moja. So him, he comes over to my house. But when I want, sitaki kukaa home, ananipeleka somewhere, tuna chill until 2020 May. Na alinipeleka I think before May 2019 sasa. Si tumeanza 2018.
Ni 2020. Oh, nilikupelekanga 2019.
2019.
Alafu
Nili-insist. Nilisema I have to know where you stay. Hata kama ni kwa kijiji, hata kama ni kwa matope, tuende nione.
Kichaka. Tunataka kwenda.
Ndo akanipeleka. So fast forward May 2020, akanipeleka out for lunch. And then so mi nimetoka, mi nimeishia home huko tu Lang'ata. Nimeishia home, yeye amesimama kwa barabara na ngoja cab. Msee wa nduthi akapita na phone yake. So msee wa nduthi kupita na phone yake, alikuwa amecram namba yangu. He called me. Akaniambia, mazee hii na hii imehappen. Nikamwambia simama tu hapo nakuja. So I went back, juu iko tu within Lang'ata. Nikampeleka home. Sasa phone yangu ilikuwa na inaitwaje? Lines mbili, yeah.
Two sim.
So akaeka, akarenew, tukashare simu for a while. Hata si for a while, like leo kesho kume lockdown. Kukakuwa na lockdown, hakuna kutoka. Ikabidi nime sleep over.
Ikabidi umeishi. Umelokiwa down pia wewe.
Na nikakuwa locked for life.
For life.
Huko irudi kwako pale hivyo Lang'ata.
Hey, I'm telling you, why Aki, if my dad watches this interview, why, I'm so sorry.
COVID.
Atajulia hapa.
Atajulia hapa.
Mr. Chacha. This is what happened. Your daughter was locked down.
Tuliquarantine kweli kweli. So tukakaa May, June, July, siendi home.
Na home hawajui hata.
Siendi kwangu. Home wanajua mi niko Lang'ata. But nilikuwa najilipia rent. Ni ile tu home, sinajua ile proper, siwezi taka wajue nina cohabit. But sikuwa nimecohabit, nilikuwa nakimbia Lang'ata, nachukua tunguo tuwili tutatu, narudi, eh.
Unakuja.
So kufika around September huko, landlady akanicall, akaniuliza, "Chacha, do you still live in my house? Rent unalipa lakini sioni mtu." Ah, nikamwambia fanya hivi, let me just come and nijitoe sasa officially. I went, juu hata Price aliniambia, "Why are we paying rent in two houses? Juu tushakaa na tumeona tunaelewana.
Price.
Juu tushaelewana, si ukuje tu sasa tuishi." Ah, mi nikasema sawa, nikaenda home. Now that Christmas nikaambia wazazi niko na mgeni anataka kukuja.
Alafu sasa after umemwambia mgeni, is that where the engagement is coming in?
Now makosa, by the time naenda December, makosa ilikuwa imeshafanyika.
Ai, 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 nimejua makosa ni gani. Price. Mpaka ukalima.
Sasa umejua, during that time tulikuwa na, there was like a struggle kidogo hapo na because of nataka kwenda kwao kufanya introduction na pia, si unajua tu wazae nasema sistaki ndio si, uko na mbio nini, wacha sistake pate mtu aende.
Oh, hiyo ni ile culture you can't, you're the younger sister now.
Yes.
No, you can't get married if you're old. You okay.
Yeah, you have to wait for your older sister ndio wewe ufuate.
Oh.
It's
So Price ungeenda kwao.
Yeah, oh, alikuwa amesema hivyo, but to me I think it was not hata ati a proper tradition, ni preference. I felt as much as it's a tradition, ni preference juu mzae angeweza angalia tu kando na it happen. So but kwani mko na haraka gani? Then what happened is
No, Joe, that time my sister was single. Sahi she's happily married.
Hana hata mtu.
Hana mtu hata
Tunaongelea mtu mwenye hata hanusi.
Hana mtu.
Kwanza ukimwambia story ya ndoa,
Wananiambia we relax.
Hata hanusi ndoa.
Hayuko huko.
Hayuko huko.
Yeye time sasa ndo ana focus on her career.
But let me ask, if at all sister yako angesema, "I don't want to ever get married because we have such people," does it mean sasa wewe haungeolewa at all?
But si alisema, alipigia mzae akamwambia ati, "Ah, it's okay, wacha aende kama if you feel it's an issue bana, mimi yako na maisha yake, ako ready, wacha nini nini."
Eh. By the way, my sister was like, "Ah, hii ni
Oh,
Eh,
upuzi.
eh.
Eh, hii ni upuzi.
anasema, "Eh, nyi endeni."
Mm.
Ai, if they are ready, let them come.
Mm.
Mimi at God's time."
Wachane tu na mimi.
Wachana na, we are Christians. Hizi mambo za tradition si necessary sana.
Yeah. Mm. Mm, mm.
My dad akatusikiza akasema, anawaambia wakuje.
Mm. Mm.
During that time akifikiria ndio makosa ikafanyika.
Makosa ikafanyika.
Hapo hivyo in between.
In between sasa kuna hiyo back and forth.
In between.
Nyinyi mkaona
Ah, tukasema, ah, we tutaendelea na life.
Utatupata mbele.
hapo ndipo jasiri chwa
Yeah. So when it happened, we were already planning with my family to go do the introduction. So ikatoka sasa si introduction, ni first of all natuma wazae waende waseme
wazae wakushtaki.
wanishtaki. So wazae wakaenda kwanza wakanishtaki.
Mm.
Mzae akasema, "Okay, sawa, leteni huyo kijana."
Eh.
So now I took my friends and brothers and uncle, tukaenda, apigwa lecture, lakini alifurahi, alifurahi
Eh. Mm. Mm. Eh.
Ilikuwa mixed
tumemwona.
Reactions.
emotions because number one, I come from a very, very staunch Christian home.
Eh. Mm.
In fact, I'm a pastor's kid. My dad was recently ordained, but amekuwa an elder like almost all my life in serving in church.
Yes. Mm. Mm. So alikuwa na expect you go through the right path.
Through, he walks me down the aisle, we settle down.
Na ndiye alikuwa mkali kwa hiyo Kwa hiyo kanisa, yeye ndiye alikuwa anaogopwa kwa wote.
Yeah.
Kuogopwa.
Eh, alikuwa hivi.
Very strict.
Ai, alafu saa hizi mtoto wake.
Ai, sasa unajua after, I think after retirement akasoften. Sasa hata alafu tumekuwa watu wakubwa. And then my mother was very supportive. My mom was like, "Usijali, usijali, nitakupanga, nitakupanga."
Hata ukiwa na ball hivyo.
In fact, I didn't even tell her. Sasa hiyo December nimeenda home, bado tuko na hiyo mvurugano ya niko na wageni, hapana, ngojeni, niko na one day, Christmas Day actually, my mom just looked at me. Tulikuwa tunaenda kwa a relative to celebrate Christmas. Akanipatia scarf nifunge hapa kwa shingo. Ai, nikashindwa mbona. Juu nilikuwa najikaza hata home nikipika, nikikatakata mavitunguu. Niko tu najikaza nisipuke, nisishow any signs because nilikuwa worried, how will my parents take it? So that Christmas Day my mom akanipea scarf. Kurudi jioni, I told my sister, nikamwambia, "Mami ananiangalia vifunny." Jenny akaniambia, "We mwambie, kwani what's the worst that will happen?" So nikakalisha, I waited for my dad akaenda kulala, nikakalisha mami sitting room, nikamwambia, "Mom, I want to tell you something. I don't know how you'll take it. Kwangu it's a blessing. Sijui vile wewe utachukulia. Could be fortunate, could be unfortunate." Akaniambia, "I know you're pregnant."
Alijuaje?
Ati aliniona sijui wapi hapa. Si unajua tu wamama.
Okay, mom, hebu tuambie ulianga, hebu tuone. Na sai?
Ati sijui hapa. Ati anasema ati sijui mtu akiwa na mimba Yeah, inapiga sana.
Oh, ilikuwa inapiga sana.
Na nilikuwa like 4 months pregnant.
Alijulia hapa kwa shingo.
Hapa.
Akiwa mama, sure.
Anasemanga wamama wanaweza ona hata kaa iko 2 days old.
Mama atakuonea 2 days old.
Aya, akaniambia sasa, "Keep quiet.
Don't even tell who?
Don't tell your dad.
Okay.
Go and tell your people." To come, kina Price, eh.
Which people? These ones.
Go and tell them to come and say it themselves. Ndio sasa ndo wakakuja. Hata hiyo siku yenye, aki sorry daddy, hata hiyo siku yenye wanamwambia ati niko na ball, mami pia alikuwa na act hapo surprise.
Like,
Like, what? I'm like, this woman.
You're pregnant? When? How?
Sasa ndio ikabidi tu akasema, round one, my parents-in-law came, wakasema. Round two, him and his boys. Now round three wakakuja kunegotiate. Then round four wakaleta dowry.
Aha, guys, we'll be right back after the break to listen to this story fully. Welcome back. If you're just joining us, you are watching Heart and Soul. And in studio today, we have the Prices. Price alivunja mguu ya mbuzi, si ndio? Mr. Chacha hajasikia hii story. Kwanza sahii kuna yenye anasikililia hapa.
Penye yuko.
Ana like, who is this? Who did I give birth to?
Ndo tuna launch.
Tuna launch hii story. Mother ana surprise sahii ndio dad amejua. Like, is that my wife you're talking about? Sasa ukaambia sasa watu wao wakam. So Price
akaleta dowry. Pia kulikuwa na extra things he was supposed to, like, he was supposed to bring my mother a pregnant, what was that?
Ebu, before we get to pregnant something. So hapo umeenda ukaleta wazae kusema umevunja Mguu.
mguu.
Ukaitishwa mapesa, si ndio? Ama?
Ah, hiyo siku si ati hata waliniitisha, si tulipatiana tu token kwanza hiyo siku.
Ya pole.
Alafu ndio tukaenda tukaitwa sasa.
But ulikam na maboys tena?
Ya kwanza ilikuwa wazazi peke yake. Wazazi peke yake, au ndio wakaenda kujishtaki. Alafu sasa wakasema nikuje. Sasa ndio nikakuja na my bros and friends. And then next negotiations, alafu dowry.
Dowry. Take us through your dowry preparations and moments, because now this girl is pregnant. How was that period for you guys?
Haikuwa mbaya ama nini. Her parents made it easy. We just had a few Unafaa kufanya hivi, umejua sasa namuuliza, especially the bro. So the bro, we were like, tunaona venye tuli grow up pamoja. Yeah, Si tuko maboys.
So mlikuwa maboys.
And also dad and mom were lenient on him juu anasema, "Ah, this boy, we've seen him grow up. We know he's a good boy. Si ati ni stranger nimewaletea. Sure, niko na bole stranger."
Hata it was very easy for our parents to start the conversation because They're already friends.
They're already friends.
Ah, and they know each other.
Hata kwanza My uncle ni kaa best friend yake. They were elders together in church. So huyo akiingia hapo kwanza, naona niko na strategy. Akiingia hapo ashatuliza. Wako,
Washa respectiana.
Wanapiga story. Yeah. So hiyo ikatuliza and then so during all that negotiations, there's we want this, this is supposed to happen, this is what you will do. It was haikuwa ati vita. Yeah.
Na, kuna ulikuwa uletee mom something pregnant. What was that?
Yeah, a cow.
A whole cow.
Yenye iko
Big one, mixed breed.
What? Hiyo ndio consequences ya kuweka msichana wenyewe mimba?
Yenye iko na mimba hiyo sasa hiyo. Hatari.
Serious?
Na ikapakwa unga.
Ikaleta.
I don't know that hata mi nilikuwa naiona for the first time. My mom akatoka nje, all the women in the village wana lelelelelele. Akaenda na bakuli iko na unga ngano akaipaka hivi.
Reasons?
Symbolizes that Hiyo ni ya mama, isiwahi chinjwa, isiwai uzwa.
Haifai kuchinjwa.
Natural death.
Yeah.
Natural death. And guess what? Wanaikamua maziwa to date. It's been sijui 5, 4 years.
4 years tangu Jasiri.
Are you serious? But still nataka kuunderstand why a pregnant cow?
Yeah, sasa sikuelewa hiyo.
Hata mi sijui.
Hata nyinyi hamjui why okay.
Sikuelewa. Ukiambiwa leta unaleta tu bana.
Unaleta tu.
Hebu commenting ni hapo chini. Why a pregnant cow and why paka the unga?
The unga,
Maybe if there are Kurias who are watching,
they can.
Oh, 'cause you're Kuria.
Yes.
Yeah, Kurias, hebu tuambieni hapo chini kwa nini mnapeana mimba, ng'ombe iko na mimba, juu msichana wenyu ako na mimba.
Mimba, eh.
Wanakukompea na ng'ombe ama form.
Na huko umejua lazima ulete ng'ombe inatembea.
Uliitisha ng'ombe ngapi price?
Kadhaa.
Ah, tuambie tu.
Ah, kadhaa.
Mimi Si tunataka kujua uliitisha ng'ombe ngapi.
Wewe wacha. Wewe wacha. Wewe wacha.
Tufanye hesabu haraka haraka hapa hivi. Tuone kama tutakuhurumia, tukuchangie, tukurudishie pesa yako.
Guys, the number to send is down there. Yes.
So after the whole tradition thing imeisha, hii proposal yetu imekujia wapi?
That happened in February 2021. Sa kurudi home, for some reason nikaanza tu kuona ma proposals left, right and center. Unaingia tu hivi online, sijui nani amepiga magoti, nani nikashindwa kwani mimi huyu jamaa anapanga je na mimi? Ushaenda kwetu umetoa dowry, sina hata pete, sina ishara. Ai, nikaanza kufura.
Waza kuja ovyo ovyo tu.
Ovyo ovyo tu. Sitaki hata niongeleshwe. Kwanza nikikutana na video ya proposal naongeza volume.
Ndio asikie, will you marry me?
Nasema na watu wanaproposiwa huku nje.
So you get it. So ulijitishia hiyo proposal. Price, ulikuwa umeplan kumproposia ama?
Funny thing, akwambia hiyo ring nilibuy mapema. Pali nimeificha kwa nyumba, ilikuwa imekaa for a few months.
Kwa nini?
Nikipanga the right day. Nataka something lovely.
So ukiongeza hormones za ball na pressure naona online na pia huyu jamaa kwanza usiku nilikuwa namuona hivi akilala nasikia tu kumwekelea slap.
Juu hujaproposiwa.
Sijaproposiwa. Alafu the day I least expected ndio akani surprise na hiyo event.
Yeah, hebu take us through the proposal.
And now, the morning. First things first, najua nahitaji venue. Msee wa deco. Moja at least niko kwa events. Msee wa deco, nani? Alikuwa anaitwa Terry. Ni aje? Kenye utadu we utadu bana. We ninataka ikae hivi na hivi na hivi, nikamtumia inspo. Kaza sasa kucall wase I need the right people hapo hivyo. My My brothers, her family, and then of course sasa mabeshte. So and everyone was now ready. Then mwenye alikuwa ananipatia gari, because I needed a sleek car. Tukaenda kutoa kwa showroom huko. So mwenye alikuwa ananipatia ndio tukaanza kuform hiyo idea. Beshte yake kwanza. Tukamwambia tumwambie anaenda shoot hoteli, na tukapanga mpaka na huyo manager. Hoteli inataka afanye shoot hapo hivyo, advertise hoteli. Unaona? So ndio ijustify yeye kufanywa makeup. So akaenda wakampigia simu, hoteli yenyewe ikampigia simu.
Na nilikuwa na mtrust because huyu rafiki yangu yeye ndio alikuwa ananigetia majobs. Ananicall, ananiambia, "Kuna gig fulani, nachukua percentage." Alikuwa, let's say, like a manager. Ni vile pia alikuwa na connections. So hata akiniambia ati, "Pole na kucall impromptu, kuna kitu nataka ufanye hapa Trademark. Unaweza show up?" Nikamwambia, "Guy, aki makeup, nywele." Ananiambia, "Sawa, nakupanga, we show up tu. Najua uko na ball, we show up." Akanipanga kila kitu.
Akakupanga. Alafu sasa ukaappear.
Kwanza manager ndo aliniingiza. Kufika nakutana na petals and candles hapa chini, nashinda, "Ai, kwani hii shoot ni shoot ya nini saa hii usiku?" Ai, kidogo kidogo nikaona my sister.
Ah, mtu wa saxophone bana.
Oh yeah, msee wa saxophone.
Pale.
Nikashinda, "Ai, kwani nafanyiwa baby shower usiku?"
Max hapo.
The proposal haiko kwa akili yangu at all. Nikasema, "How dare they do a baby shower for me at night?"
Night.
Kwanza niliona tu hivi sister yangu nikachoka. Nikasema, "Sawa, nifanyeni baby shower." Hey, ndo kufika hivi nikatokelezea from the stairs. Nikaona tu Price hapo na pete. Oh my God, nilisikia kuzaa.
How did you feel?
Oh my God, I was surprised. I was happy. I was, yani, mixed emotions. Sikuamini. Alafu naona setup na mi najua bwana yangu. Ai, nashindwa, how did he pull All this aje?
all this? I will expect a pull kitu kama hiyo.
Kuna boy wangu anaitwa Kamjo hapo. Niliona hapo venye alikuwa amepea manini.
Hadi ameniwekea zile tu vitu tunaitwa aje,
Zile za kuwaka.
Pyros.
Alafu hapo nyuma wameweka zile blocks kubwa kubwa za "Will you marry me?"
Pyros.
Na red carpet.
We.
Katikati ya pool, kwa island ya pool. Hey, naona hapo my family, naona his family, naona friends. Sasa niko excited, hata nilishindwa kulia. Unajua vile people cry kwa proposals, I didn't even cry. Nilifika tu hivi akaniambia, "Will you marry me?" I just said yes.
Price, when you're doing this proposal, you had plans of doing a white wedding?
Yes.
And?
But then, remember, kuna pahali hatujamaliza huko huko nyuma.
We are pregnant. Ama?
My sister.
The sister.
Oh, your Sister again.
Yes.
Yes.
Si alikuwa ametupea go ahead, ama?
Yeah, alikuwa ametupea go ahead.
But sasa church wedding, traditional ceremony,
Hizo zote.
Hawezi. Like, they accepted my dowry because my dad didn't want me niende ka nimeendanga. At least let's honor him. But for a ceremony, we were given a condition to wait.
Which was?
Wait for my sister.
Oh.
Yes. So by the time na deliver, my sister got someone, very great man.
Funny thing, everything moved fast.
After that?
Yeah. It's like God just did things shwa, shwa, shwa. Like, one minute wamepatana, the next minute the guy amefanya proposal, the next minute wamefanya traditional ceremony, the next minute church wedding. Lakini sasa tena makosa ikafanyika.
Ingine?
Hey.
Ah.
Jabari, Jabari.
Jabari came.
Jabari
Jabari was a Chami.
Hold on, hold, hold kidogo. So by the time my sister anafanyiwa proposal, I'm pregnant.
What? Na saa hizo mlikuwa mshajua sasa it's time.
So tunajua ai mwaka tunawapatia. It was, I think, 2024. Tunasema, ah, 2024 tuacha tuwape wamalizane. 2025 nayo nayo.
So you had to stop everything.
Everything Tule.
else.
Na sasa utaenda kupeleka mbuzi kuvunja miguu tena?
Si ndio?
Ai, hapana, si ushalipa dowry?
Hiyo najua wataniitisha siku hiyo.
Aki Aki,
Mi nawajua. Mi najua. Yaani, unaona, I have been in very many ruracios.
Unatuwekea madeni mingi we bro. Na ni sisi tu tutakusaidia.
Bado ako na audacity ya kusema to the number below.
My brother. Second time. Na tuko na deni bado.
Imagine.
Tuko na deni. No, tuko na deni ya Jabari. No, ya Jasiri. Na sasa tuko na deni ya Jabari.
Imagine.
Na so tunapeleka ng'ombe ingine tena iko na mimba.
Na hiyo ikikuja si ati inakuja peke yake.
Inakuja na hawa mama wanalili pia watasindikiza na kakitu.
Lazima ikuje
So makosa ikafanyika, now you can't do anything else.
Makosa ikafanyika, I had to go back home and explain myself again. But this time they were a bit, unajua pia niwapata ile moment wako na excitement ya my sister. My brother also had settled at that time. Ni kama hiyo mwaka things went so fast. So by the time naambia, they're like, "Wow, another blessing."
Wakafurahia.
So akasema, mzae akasema, "Sasa mimi you only owe me one thing, a church wedding."
Ah, when are we doing it?
Ask your brother.
My brother.
Very soon.
How soon? Soon is relative.
Diana, me, I want you to tell me honestly. Do you feel at some point, do you look at things una feel, yani I wish tu ningengoja tu hivi nifanye tu harusi ndio nianze kupata watoto?
Kabisa, 100%. It's something that crosses my mind almost all the time. Especially after my sister's wedding. I was like, "Oh, I wish I did that. I wish I wait." Because ye alimaliza yote ndo akapata firstborn. So mi feel, I wish, sijui by this sijui tulikuwa tunaenda wapi.
COVID.
COVID.
Quarantine.
Watu wale ulidecide kuingia kwa hiyo mtego.
Aki, guy.
Quarantine.
Na blame ule msee wa nduthi mwenye alimnyang'anya simu. Juu ningekuwa Lang'ata bado.
During the time that you guys have been living together, which are those challenges that you have faced?
For me, tangu nizaliwe, we eat kwa meza as a family. Dining, tuna kila mtu phones chini, we pray, kila mtu anakula, tukimaliza vyombo zinaenda kitchen, tunakaa tuna watch news kidogo, ndio watu wanaanza kuscatter. But now nimemeet umsee, umepika nakwambia takula baadaye, unashindwa, ai.
Baadaye.
Ama nitakulia tu hapa kwa room. Ai, I struggled with it kabisa. Hata vile watoi walikam, mi na serve kabisa, ninaweka kwa meza. We kama unataka kwenda kulia, sijui hiyo ni shauri yako, ni tukule pamoja. Sisi, the kids and our nanny, tunakula wote pamoja. Akakuja kuadjust. So hiyo ni kitu moja nilistruggle kuelewana na yeye. Kitu ingine ni hawaonangi laundry basket, hawaonangi, as in, Hiyo tu.
They don't. Wanakuwaga wa blind kabisa. They don't even know how it looks.
Ndio hii laundry basket, lakini
Hawajui hata venye inakaa.
Hapa ndio tutatupa socks hapa.
Hapo next to it.
Tulipigana, tulipigana, ikafika point nikamwambia, "Rusha hata juu ya roof ukitaka, rusha hata enda kwa choo urushe huko basi." That is on the basic parts. As a couple, especially after the kids, was he's very secretive with, I don't know if secretive is the word, but he's not financially open. You know, by the time, Price. Hadi nashindwa kwani nadhani I'll go and rob your bank. Nitakuibia.
I'm your wife.
I'm your wife. As in, tukae chini tupange this month, these are the expenses.
Price.
Yes.
Ehe, hiyo challenge.
Now, wacha nikwambie. I think the fact that we didn't have guidance as a man, because I never saw that happening with my dad. If you need something, you write it down. Hivo, hivo. So tulikuwa tunajua mzae ana deal na vitu Financially. So all my life niko naona ni kama as a man
Haufai kuambia bibi ina happen.
yeah, We kazi yako ni kuprovide.
We provide
We provide tu.
Hata asitake kujua uko na ngapi.
Hiyo sasa I think Yeah.
Whether ako nayo, alafu Price ni msee, unaona vile ni introvert. Price huwezi jua kama na do, huwezi jua kaa ako broke.
Ama
Yani ako tu sawa. Niko tu sawa.
So unajipata uko so stranded because now you're not able to come together with the finances to plan.
Yeah, like tukitafutia Jasiri shule akiingia, nakumbuka hiyo time, ujui bajeti yetu tunachezea wapi, ujui. Juu mi namwambia mi niko na hii, wewe uko na ngapi? Ah, yenye tutapata iko tu sawa. Nashinda nini?
Yenye tutapata iko sawa, si?
Guy.
Na nimeongeleshwa.
Well.
Nimeingia therapy. I am improving.
You're improving.
Ma passwords nini nini nimepatiana pole pole. Now I am improving.
But kuna time pia nilimkalia, nakumbuka when I wanted him to move from this SQ, the bachelor pad, the mother struggled to, anamwambia si utoke hapa. Yani Price was comfortable and he was making good money at that time. So tu unashindwa, ai, si ushike tu kakeja tu ka fine, thank you.
Kazuri.
I went that time nikajua anaenda kufanya gig fulani na DJ Mo na Size 8, walikuwa wana perform at some hotel in Coast. Nikaita Size 8 kando, nikamwambia sasa ambia bwanako hiyo do ikiingia anipe.
hata Asipewe yeye.
Nipe mimi. Hiyo time hata sijui ana earningi how much, anakwambia tu roughly. Nashinda roughly ni nini? Nikaambia Mo, with all due respect, nisaidie hiyo do. So Mo pia ako like, wewe unataka kunikosanisha na boy. Size 8 akamwambia mpatie hiyo do. Akanipatia do. I went, I bought electronics, fridge, microwave, a new bed, 6 by 6, a good mattress, carpet, curtain.
Na hizo hange do.
Cheki, nilienda nikafinya kwa ka sitting room kake kakakuwa store. Bro, ilibidi tu ahame.
Ahame tu.
Juu alikuwa anaingia hivi kwa nyumba, anapita hivi box ya fridge. Anachoka, anapita hivi. He woke up one day akaniambia nimelipa rent na deposit. And that's how we moved.
And that's how we moved. So, tukiwa tu hapo kwa challenges, there's a story that I saw you posted the other day concerning your son, Jasiri.
Yes.
He's turning He's turning 4.
4. Yes.
But bado hajakuwa na speech yake. How is that affecting you as a couple?
Personally,
Oh, and before we do that, if we have someone who deals with such situations, Jasiri is turning 5. Na bado hajapata speech yake.
He's turning 4.
He's turning 4. Hajapata speech yake. You're there, you can help. Please reach out to this couple. How is it affecting you as a couple?
I have faith that everything will be okay. Considering here, apart from kuongea, everything else is okay. He's smart and all that. But sometimes I feel like I wish I could do more for him, because najiona this guy fully depends on me at this time. If there was a way I could help him, because sometimes when he wants to communicate, he wants something. He can't verbally say it. He just he gets frustrated.
He gets frustrated.
Yeah. So I feel sometimes when I feel I should do something, but some things are not in my hands. Unaona? Yeah, so pia mimi niko in a point of should I call it frustration ama should I call it yeah, niko nime hang in there.
Is it one of the biggest challenges, Diana?
It is, because when we have that discussion, he's always, let's be patient. Let's give him time. God is working on it. He's more of, let's pray more. On let's do more therapy. Let's change this doctor. Let's go to another institution. Yeah, anashindwa. So sometimes I feel like, why are you so reluctant on it? This is a serious issue. But anasema, hapana, mi najua mtu yeye ataongea. Ako positive kabisa. And every time we pray, lazima ataje huyo mtoto. Na tukimaliza tu hivi maombi na Na ile therapy ulisema. So yeye pia anakuwa pissed, anasema stop focus, like wacha kukua too much into this speech. It's very, very frustrating because sometimes unampeleka shule, the teachers are also frustrated because other kids are communicating well, but ye bado anabaki nyuma kabisa. Siku hizi sasa tuna work na sign language. When he's hungry, he'll hold your hand akupeleke kitchen. He knows his plate, he knows his cup, anaichukua anakupatia. Ukimuita even from the other room, Jasiri, he'll come running. He understands. Nika anashikanisha everything. He knows what's right, he knows what's wrong. We've taken him to therapists. Alifanyiwa assessment and they said he's very okay. Ni ile ako tu na delayed speech. And then tukampeleka ENT, wakasema he's not deaf, he's not dumb, he's very okay. Prayers tukampeleka. I think we've done our level best. And also our parents are very, very supportive. Very.
So we hope and pray that you're going to get the help that you need.
Yes, and to parents with such children with delayed milestones, don't wait till it's alarming.
With Jasiri.
Usingoje ati 3 years bado ni mapema, 4 years bado ni mapema. When you notice kuna delay kidogo, Yeah,
Intervention.
Immediately.
Act fast.
Oh, wow.
I wish we acted fast.
Oh, that's a beautiful story for you guys. And we can't wait to sit down here again. 'Cause bado hatujasikia story ya wedding. Bado tutakuja kuisikiza tena. So here at Heart and Soul, we usually have something that is called Games of Love. Hata mimi sijuangi kitu yenye producer ameuliza. It's a quick fire.
Okay.
Aha. So, who said I love you first? You did. Aha. Who is more romantic without being reminded? Well, lazima ukumbushwe. Who spends more money and calls it investment?
I think ni huyu. Yeah, because
Because of what?
Juu ya shoot.
Juu ya shoot. Who needs more attention? You do. Who is more likely to turn a moment into content immediately? Like, guys, guys, kuna chomeka.
Kabisa.
So who is more dramatic when things go wrong? But
Mi nakuanga nimechill mbaya.
Who is always on their phone? Surprise! Who is more likely to say, just one more take? Mkishoot. Take moja tu, take moja. Who apologizes first after a fight?
Sasa hiyo.
Ah, umefikiwa.
It's me, it's me.
Umefikiwa. Who plans better dates? Hey, again.
Think she's a better planner.
Okay, what do you do?
Yeah, imagine.
Dresses up and shows up.
Mi tokea tu.
Who is more stubborn?
Awe ni stubborn. Hey.
Hata pia ni stubborn, hujijui? Hey, wanafaa kuishi na wewe one week.
Context basi. Tuseme context.
Context.
Context. Who is more likely to overshare about their relationship? Hapo usamehewi.
Everyone is my therapist.
Everybody. Who is more likely to ignore calls? Like unaangalia tu hivi simu inapigwa una ignore.
By the way, wewe ni wewe. Mi zangu ni kidogo sana zenye mimi.
But una ignore.
Yeye ni anaenda na mood.
Aha, the last one. If your love story was a movie, I want you to name it. Give it a new name.
Mi niko na jina, wewe peana yako.
Hebu anza.
Wewe peana yako, mimi ndo namaliza.
Hey. Hata sijaifikiria kitu kaa hiyo.
Ya yangu ni moto.
Aya, msaidie basi.
Eh?
Msaidie. Yake yeye ako blank kabisa, hata hana idea. Ehe. Hiyo ni thriller.
Lazima ikuwe dramatic.
Kulikuwa na swali ya who is more dramatic.
Okay, who is more dramatic? Nimeuliza who is more dramatic?
The Journey to Eden by God.
The Journey to Eden by God. The Garden of Eden.
Yes.
The Journey to Eden by God.
Wow.
Oh, okay. That's deep, bro. That's deep.
Wewe.
Nikwambia ni moto.
So tuite hivyo. Tuite hivyo.
Wewe.
Wewe umepata?
Aki sijapata.
Haujapata? Ah, but usijali. So thank you so much, guys, for even agreeing to come to our studios today.
Thank you so much.
And nilisikia mnaimba, ulikuwa kwaya pia, wewe ulikuwa kwaya, si ndio?
Dancer.
Nilikuwa dancer.
Hata kuimba ulikuwa unaimba.
Sauti iko pale.
Sasa unajua mamake, my mother-in-law ako na vocals.
Ako na vocals noma.
Sasa sijui huyu aliona ni kama
Aya.
Ako sawa because ni tufungie hii show.
Yangu imeswitchiwa.
Tunataka tufungie hii show, sawa? So utatuimbia alafu wewe utumalizie, si ni sawa?
Hey, I just want to say something.
Ehe.
Mimi I was nimelelewa na KBC, by the way.
Oh.
My daddy used to work at KBC.
Oh, who's your dad?
His name is Julius Magige Chacha. He used to be head of radio KBC.
Aha.
Yes. Nimesema acha nimpatie.
Mpaka nashinda tu nikisema Mr. Chacha ndio msikie kama mnajua Mr. Chacha ni nani.
Yes.
So He does.
And he watches Heart and Soul. Yes.
Hizo siri zote ametoboa hapa.
Oh, thank you, Daddy. Daddy, na utuite. Sasa tukuja tukupigie hii story live live without any filters. Si ndio? Tuende tujiseme vitu zenye kabisa kabisa.
Yes.
Yeah. And ladies and gentlemen, we have come to the end of this show. And of course, a special shout out to the retired head of radio, Julius Magige Chacha, who is watching this show right now.
Yes.
Si ndio?
Yes.
Ni amewalea, si ndio?
Sisi ndo tumekula pesa ya KBC for many years. I think 30 something years.
Yeah, and we honor you, man of God, right now. Si ndio?
Yes.
Yes. So, guys, make sure you follow us on our social media platforms, KBC Channel 1, and also on my social media platforms, Pika na Rich. If you want us to share your story, tafadhali, pale hivyo Heart and Soul, come and DM us, leave your contact, even on my social media, Pika na Rich. Utatupata hapo, and we'll be glad to share your story. And now, the Prices will take it away.
Hey.
What a friend we have in Jesus. Oh, our sins and griefs to bear. What a privilege
to carry everything to God in prayer.
Oh,
Oh, la, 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 la. Ta, ra, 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 ra.
La, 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 la. Hey, kitu chini hizo mangoma.
Hey, surely. Hiyo wimbo ni ya Sunday school, mnafaa kwanza hebu naijua.